Jambo na karibu kwa tahariri ya hii leo tukiongelea kuhusu utekaji nyara wa giza na usalama wa wananchi. Anayesimulia ni Isaac Leonard. Tukio la utekaji nyara na mateso dhidi ya vijana nchini Kenya limekuwa tishio linalotoa hofu miongoni mwa wananchi. Kijana Bilimia Mwangi aliyetekwa nyara na kuteswa kwa zaidi ya siku 15 alipopatikana baadaye akiwa salama, amekuwa miongoni mwa mashahidi wa mateso haya. Hali hiyo inajirudia kwa Peter Muteti ambaye alikosekana kwa siku nyingi tangia 21 Disemba mwaka jana, ambapo aliporejea nyumbani alikuwa amekosa fahamu na uwezo wa kuongea. Kwa namna hiyo, inaonekana kuwa sio tu kijana mmoja au wawili, bali matukio haya yanajirudia na kuwaacha wananchi na maswali mengi. Pia Bernard Kabili na Ronny Kiplagat walipatikana katika maeneo tofauti, mmoja akiwa Kitale na mwingine Machakos, lakini wakiwa katika hali ya kushangaza. Hali hii inazua wasiwasi mkubwa kwa wananchi ambao walijiuliza ni nani anayetenda vitendo vya kikatili kama hivi? Kwa nini vijana hawa wanatekwa na kuumizwa? Je, kuna mpango wa siri unaendelea dhidi ya raia? Utafiti wa matukio haya umekuwa ukikosekana au kutokamilika kwa vyombo vya usalama na kusababisha hisia kwamba vitengo vya ujasusi na Wizara ya Usalama wa Ndani vinaweza kuwa vimelegea katika kuhakikisha usalama wa raia. Taarifa zinaonyesha kuwa baadhi ya viongozi wa upinzani na wanaharakati wamekuwa wakizungumzia matukio haya huku wakidai kwamba uhusiano kati ya utekaji nyara huu ni kweli kwamba baadhi ya vijana hawa wanahusiana na mikutano ya hadhara ya kisiasa au maandamano ya kutetea haki za binadamu. Hii inatoa picha ya hali inayozidi kuwa mbaya ambapo wanaharakati wanajikuta katika hatari kutokana na msimamo wao wa kupinga utawala au kutoa maoni. Licha ya kurudi kwa vijana hao baada ya kutekwa, bado kuna maswali yasiyo na majibu. Wachoraji Kibet Bull na Stephen Mbisi ambao pia walikosekana kwa muda mrefu bado hawajulikani waliko, na hili linazidi kuongeza hofu miongoni mwa wananchi. Je, ni wanaharakati au wanasiasa wanatekwa ili kuzuia upinzani? Huu ni mtihani wa usalama wa taifa na unahitaji majibu ya haraka kutoka kwa serikali. Serikali ya Kenya inapaswa kutoa majibu ya kina kuhusu utekaji nyara huu na kuelezea bayana ni nani anaendesha vitendo hivi kwa giza. Aidha, ikiwa wananchi wanapaswa kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wao, serikali inapaswa kutoa uhakikisho wazi. Ikiwa ni kweli kwamba tunayo haki ya kuwa salama, ni muhimu serikali ichukue hatua madhubuti katika kuhakikisha kwamba utekaji nyara na mateso dhidi ya vijana hawa haujirudii tena. Ni changamoto kubwa kwa serikali na vyombo vyake vya usalama. Je, tunaweza kuwa na imani tena na mfumo wa ulinzi wa raia? Au labda ni wakati wa wananchi kutafuta njia badala ya kujilinda wenyewe kutokana na vitisho hivi vinavyoshuhudiwa kila uchao? Huu ni wakati muhimu wa kujua kama tunaishi katika nchi salama au kama tunahitaji kujilinda zaidi dhidi ya nguvu za giza zinazotishia mustakabali wa vijana wetu. Utekaji nyara wa giza huu unahitaji mwanga. Serikali inahitaji kujibu maswali haya ili kuondoa hofu na kurudisha imani kwa wananchi. Tukiwa na maswali haya, lazima tujiulize, je, tunafaa kuwa na wasiwasi juu ya usalama wetu?
Sisi ni wafanyakazi chini yako na tutajikaza, tutahakikisha ya kwamba hatuja ku let down. We will make sure that your vision for this country, for this valley to be a peaceful valley is achieved, Your Excellency. I will work extremely hard under your leadership, Your Excellency, with the team that is in the security sector to make sure that our country is safe. From every corner of this country, our responsibility is to ensure that there is safety, there is peace. Mimi ningependa tu kuambia watu wa Kerio Valley hapa. Mimi nimekuwa na nyinyi tangu niingie siasa, hata kabla sijaingia siasa. Nimeona shida ambayo mko nayo kwa Kerio Valley. Na tangu nichaguliwe kama senator, sijawahi kuona kwamba Ati ni Pokot ama ni Turkana ama ni mtu ya Marakwet ama mtu ya Tugen ndio anafanya kuleta uhalifu. I have always been very clear in my mind kwamba wahalifu ni watu tunawajua. Tulijua Samuel wakati alianza shida hii, na kama tungeshika Samuel siku hiyo hatungekuwa na shida yenye tuko nayo hapa. Na tunajua shida ya wakora kwa sehemu hii na tunawajua kwa majina. And I want to say this. You may have lied to other cabinet secretaries before. I want to tell you to your face, we know you, we know where you live, we know what you are carrying. We want to ask all the criminals who are roaming in this valley to make sure that the remaining few surrender every gun they have to government before we come for you. I want to say, Your Excellency, kulikuwa na wengine hapa juzi wanaona ati oh, kwa sababu sasa tuko na amani hapa sehemu hii, wanaanza ndugu na ndugu, jirani na jirani, ati wanapigania shamba hapa kwa one of the in this ward, in the Sambrir ward hapa mbele. Your Excellency, because of what they did, our security forces came out hard on them. And Your Excellency, as we speak, we have 12 suspects who have been arrested and they are in the police station in Kapsowar. And we will make sure that they are produced in court and they are sentenced for murder, because that is what criminals are supposed to face. We will not care whether you come from my village or my neighborhood or you are my friend or we serve together. We have one only responsibility of keeping Kenya safe and making sure that those criminals who are committing crimes are taken to jail so that they can be corrected there, their minds can be corrected, as the bishop has said, their hearts can be preached there. We have preachers in our jail, and after 50 or 70 years, they can be returned to society after they have been reformed. We are not going to continue with this kind of madness in our society. This valley is very rich valley. And if we want to make sure that we move focus, tuende huko mbele, lazima tuondoe. Now I want to thank you. I want to thank our peace committee. I want to thank our elders. I want to thank our pastors and the community and citizens in the community who are willing to cooperate with us.
Ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.